Ninazo nyimbo nne nataka nikueleze, ambazo Biblia imeandika habari zake, zanifurahisha. Nyimbo hizo nne siyo kwamba ziko peke yake, lakini ni ngumu sana. Wimbo huo wa kwanza ni ule uliimbwa wakati mbingu na nchi zilipomaliza kuumbwa. Heshima mbinguni nikashangilia, lakini mimi sikuwepo wimbo huo ulipoimbwa. Wimbo huo wa pili uliimbwa usiku wakati Yesu alipozaliwa hulini mwa ng'ombe. Wachungaji kondeni wamestaajabu, mziki gani huu tunaosikia hivi leo? Bethlehemu leo amekwisha zaliwa, ambaye ndiye tumaini na ulimwengu huu wote. Hey, atakayechukua ambie ulimwengu, lakini mimi sikuwepo wimbo huo ulipoimbwa. Wimbo huo wa tatu kaibishwa hofu alipolinda kaburi ili Yesu asifufuke. Tetemeko ajabu, shetani akaogopa. Wimbo ukapigwa, sasa Yesu hayupo tena kaburini. Alipalikanyaga lango lile la mbingu, sauti za shangwe na mvuma zikatawala mbingu. Huu mauti imeshindwa, haina tena nguvu, lakini mimi sikuwepo wimbo huo ulipoimbwa. Sasa sikia mzuri mtamu we, ambao sikio la mwanadamu halijasikia. Hosana, hosana, jina lake ni kuu, utukufu una yeye mwana-kondoo Bwana Yesu. Nina habari njema, huo wimbo wa nne itakuwa nafsi yangu na nini kuimba. Ni wimbo wake Musa na huyo mwana-kondoo, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu. Nina habari njema, nitauimba wimbo ambao hata malaika watabaki ni funguo. Ni wimbo wake Musa na huyo mwana-kondoo, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu, dhahabu. Nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu, dhahabu. Nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu.